Baada ya maseneta John Methu, Joe Nyutu na Karungo Thang'wa kutolewa kama wenyekiti katika kamati mbalimbali katika bunge la Seneti, viongozi hao wameendelea kusimama kidete katika kumuunga mkono aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Leo hii Rigathi akisema kuwa hawafai kutishika kwani viti hivyo ni maua tu.
Bwana Methu, msijali wale mmetolewa kwa viti, hizo viti ni maua. Ile kiti ya maana ni ile umepewa na watu ya Nyandarua. Hawa nyinyi mmetoa Methu, hiyo ndio kiti ya maana. Na hiyo Wanjiku wa Muhia, mchunge hiyo, mkae vizuri na hawa raia. As long as hawa wananchi wako na furaha na nyinyi, you don't have a problem. So hiyo viti ya kutolewa chairman nini nini, kwa sababu mnaongea ukweli, msijali, mtarudi hao kwa hawa raia. Hawa ndio wenye kupeana viti, Mwenyezi Mungu kama amekubali.
Rigathi akidokezea kuwa sasa viongozi hao wanafaa kusimama kidete kuwatetea wananchi, kwani nyadhifa walizopewa na wananchi ndizo za maana, na pia kumkumbusha rais kuhusiana na maendeleo.
Tutaendelea kuombea nyinyi mkuwe watu truthful na mkuwe watu ambaye hamuna uoga. Kwa hivyo sasa, Methu na Wanjiku, kwa sababu mmetolewa kwa viti, ile kazi nataka kuambia nyinyi mfanye ni hii, kutetea watu wenu sasa bila kuogopa. Mkipata rais mumkumbushe barabara za Ol Kalou Township aliahidi bado akuja tumalizie. Barabara ya Boiman mpaka kwa Kiongo haijaanza, alisema baada ya miezi 6. Barabara kutoka Geta mpaka Ndunyu Njeru akuja amalize. Barabara ya Shamata mpaka Kariamu. Sasa wewe kitu gani ndio kazi yako? Kutoka asubuhi mpaka jioni?
Aidha, mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia amesema kuwa ana uhakika kuwa wadhifa wake katika kamati ya bunge kuhusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki utachukuliwa wiki ijayo, hasa siku ya Jumanne.
Mimi sijatolewa kiti, nafikiri nitatolewa Tuesday. Bwana Methu ameongoza, mimi niko chair kwa wakati huu, I'm still the chair, na kesho na Monday nafikiri yangu itaenda Tuesday saa 8 hivyo.
Huyo amebaki chairperson. Mimi siku hizi ni raia mwema tu kama wale watu wengine, na ni sawa sawa. Niling'olewa kwa kiti na nikaona ni sawa tu, ili niweze kusema ile maneno bila kuambiwa kila siku ati utatolewa kiti, utawekwa kiti, utawekwa, utatolewa, utafanywa nini.
Viongozi hao pia wameendelea kukashifu swala la utekaji nyara nchini.